Nimemwacha baby nyumbani,
Vijana tuchape kazi bila kuathiri mazingira. Hakika ilikuwa ni tukio la aina yake viwanja vya Sokoine wilayani Serengeti leo tarehe 12 Agosti, siku ya kitaifa ya vijana duniani. Na ripoti kutoka Serengeti, jina langu ni Prince-Ema na hii ni Serengeti TV. Akizungumza na vijana mahali hapo, mgeni rasmi ndugu Vicent Mashinji, mkuu wa wilaya ya Serengeti, amewaasa vijana kujitokeza ili wanufaike na fursa mbalimbali zilizopo Serengeti. Aidha, amewaasa vijana kutunza mazingira na kuchapa kazi bila kuathiri mazingira yanayowazunguka. Vilevile amewaasa vijana kuachana na madawa ya kulevya. Aidha, amepongeza juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyounga mkono juhudi za vijana nchini. Pia wadau mbalimbali wamejitokeza kutoa elimu kwa vijana na kuelezea wazi wazi fursa zinazopatikana Serengeti kwa ajili yao. Fuatilia tukio hili mpaka mwisho. Jina langu ni Prince-Ema.
Samia! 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 Samia oye!
Ndugu, leo tukiwa tunaadhimisha siku ya vijana duniani, nichukue fursa hii kuhamasisha hamasa kubwa kwa vijana. Vijana ni jeshi kubwa, ndio matarajio makubwa ya kesho ya Tanzania. Wakati tunaendelea kuboresha mazingira ya wilaya yetu ya Serengeti, tunategemea kabisa vijana kutusaidia kuhakikisha kwamba nguvu kazi hii ya taifa inazalisha kwa tija. Leo tuna wadau mbalimbali, baada ya mchezo huu watatupa fursa mbalimbali kwa vijana na wanawake. Na pia naomba nichomekee hapa, wakati tunaendelea, kwa wale vijana ambao wanapenda sana kuwa viongozi wa kesho, tuna fursa pia hapa kwa vyama vya siasa mbalimbali kueleza vimekuja na nini, lakini zaidi ya yote unaweza ukachukua kadi yako ya Chama cha Mapinduzi, CCM oye!
Nasikia anaita hali huku, sio hani.
Kwa majina anaitwa Mungere Michael Majula. Cheo changu ni afisa vijana katika halmashauri ya wilaya ya Serengeti na pia ni mtumishi upande wa idara ya maendeleo ya jamii. Siku ya leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Ni siku muhimu sana kwa vijana wetu wa Kitanzania, hasa vijana wa wilaya halmashauri ya wilaya ya Serengeti, kwani tunaadhimisha siku ya vijana duniani ambayo inaadhimishwa siku ya leo. Kuelekea kwamba mimi ni kiongozi wa vijana katika halmashauri ya wilaya ya Serengeti, basi katika kauli mbiu yetu tunasema kwamba vijana chapa kazi, tunza mazingira. Vijana ni lazima tuchape kazi, na wakati tunachapa kazi basi tunaendelea kutunza mazingira kwa ajili ya kuweza kulinda hali ya hewa ya nchi yetu, ili tuweze kuishi katika mazingira mazuri na tuweze kupata mvua ya kutosha, kwa maana ya kwamba kila mtu anajua umuhimu wa kuweza kutunza mazingira. Kwa hiyo kuelekea maadhimisho yetu ya siku ya leo, tunahamasisha vijana wote tuweze kuchapa kazi, kwa maana ya kwamba sisi ndio nguvu ya taifa na tunaotegemewa na taifa letu, ili tuweze kutimiza majukumu yetu ya kitaifa, lakini pia kuweza kuchangia shughuli za maendeleo. Fursa katika halmashauri ya wilaya ya Serengeti zipo nyingi sana, kuna wadau mbalimbali wanajitokeza.
Kwa ajili ya kutoa fursa, na hasa pia kuna fursa kubwa ambayo inatolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Anatoa mikopo ya 10% kwa vijana wote waliopo katika Tanzania, nchi yetu yote ya Tanzania, na vijana wote wakiwa wamefikisha umri wa miaka 18 mpaka umri wa miaka 35 wako tayari kwa ajili ya kufanya shughuli za ujasiriamali. Basi Mheshimiwa Rais naye amejitoa kwa kuweza kuwasapoti, kuwapatia mikopo ambayo haina riba. Kwa hiyo niwapende kualika vijana wote muweze kujongea katika halmashauri ya wilaya ya Serengeti, lakini pia na halmashauri zingine kuweza kuchukua mikopo hiyo. Ni mikopo ambayo ina masharti nafuu sana, na mama anatupenda sana vijana, na ndio maana ameamua kujitoa kwa ajili yetu ili tuweze kuondokana na wimbi hili la umaskini.
Kuja na kitu kinachoitwa teleza kidijitali. Sema teleza kidijitali.
Teleza kidijitali.
Tuko pamoja? Ehe. Hapa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ufanye ni kufungua account uweze kupata mshiko fasta, ambao mtu ana uwezo wa kukopa kuanzia shilingi 10,000 mpaka 500,000 bila dhamana na bila riba. Wewe ni kwa tu na account ya NMB unateleza kidijitali kupitia mshiko fasta. Lakini pia kupitia teleza kidijitali unaweza ukafanya malipo kwa kupitia simu yako kupitia lipa mkononi. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Tuna account kwa ajili ya washabiki wa Simba, lakini pia kwa washabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga. Wananchi! Wananchi! Mnyama! Wapi mnyama?
Watumishi tunatoa mikopo ya riba nafuu ya 14% tu, na mikopo yetu inaenda mpaka miaka 25 ambayo unaweza ukajengewa nyumba, na mikopo yetu inaenda mpaka milioni 500. Kwa hiyo unaruhusiwa kuja kukopa mpaka milioni 500. Kwa hiyo hiyo ni room yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na watumishi wote, mnakuja Azania Benki mnapata hiyo mikopo. Inapatikana kwa miaka 25 kwa riba ya 14% tu. Na kinachofanyika process ni ndogo sana. Utaleta BOQ, utaleta ramani ya nyumba ambayo unataka kujengewa, utaenda utatuletea kibali cha ujenzi, alafu sasa sisi tutakachokifanya tutakutolea mkopo wako kulingana na room yako au kulingana na mshahara wako. Kwa hiyo utajengewa nyumba ambayo utailipa kidogo kidogo ndani ya miaka 25. Kwa hiyo watumishi wote mnakaribishwa. Hii mikopo inapatikana Azania Benki tu. Na pia tunatoa mikopo kwa vijana. Vijana tumeangalia wale wajasiriamali. Vijana wote wanapata fursa ya wajasiriamali. Tuna mikopo ya riba nafuu ambayo ni 2% tu kwa mwezi. Kwa hiyo vijana, hii ni fursa kwetu wajasiriamali kuichangamkia, kuja kupata hii mikopo ya riba nafuu Benki ya Azania.
Vijana hoye! Jamani, nichukue na mimi nafasi hii fupi sana kwa kuwashukuru viongozi walioko meza kuu kwa kuratibu vizuri kongamano hili la leo la siku ya vijana, lakini pia niwashukuru na washiriki wote ambao tumehudhuria.
Utulivu, utulivu, utulivu.
Ni wape hongera sana kwa wale waliokuwa wanacheza, walioshinda, lakini na wale ambao hawajashinda basi siku nyingine wanaweza wakashinda. Mimi kwa majina naitwa Joel Nguvava, natokea taasisi ama shirika linaitwa Mviwanya, mtandao wa vikundi vya wakulima na wafugaji Nyacha. Tumezindua programu zetu katika wilaya hii ya Serengeti kuanzia jana, na leo hii tumekuwa nanyi kwa pamoja. Kwa mantiki hiyo, tunazo product nyingi sana tunazozifanya, lakini kwa sababu ya muda naomba niseme mambo machache yanayohusu vijana. Leni yale mengine nitayasema siku nyingine. Moja, naomba mnisikilize vizuri. Sisi tunadili na kilimo pamoja na mazingira, na tunadili na wale wakulima ambao ni maskini. Sasa kama tunadili na maskini, katika vijana ambao wana umri kuanzia miaka 12 mpaka miaka 35 ambao wako nje ya shule, ambao hawaendelei na shule, kwenye shirika letu tunatoa elimu bure kuhusiana na kilimo, lakini pili tunatoa pembejeo kwa vijana zinazohusiana na masuala ya kilimo bure.
Tatu, tunatoa elimu ya stadi za mafunzo kwa vijana inayohusiana na kompyuta kwa vijana ambao hawajaweza kuendelea na shule, na hii elimu tunaitoa bure kwa vijana wa umri huo wa miaka 13 mpaka 35. Kwa hiyo kwa wale vijana ambao wako tayari kwa ajili ya kupata elimu, tunayo senta ya Rorya ambapo tunagharamikia gharama zote za hao vijana za malazi, lakini pamoja na elimu na kupata hiyo elimu ya kompyuta bure.
Asante sana, nashukuru kwa fursa hii ya kuweza kuongea na Watanzania wenzangu.
Engineer, kumbe ndivyo ulivyo na wewe eti. Aise, nani amekuambukiza ugonjwa au ni hali? Huyu ni katibu ndo amekuambukiza ugonjwa.
Naitwa Dr. Vicent Mashinji ambaye ni mkuu wa wilaya Serengeti. Leo hii tupo hapa kuadhimisha siku ya vijana duniani. Sisi kama wilaya Serengeti tumetengeneza utaratibu wa kutengeneza hamasa kwa vijana kuhakikisha
Wewe kimbia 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 changa. Apige.
Wakati huu nikuambia imebakia dakika chache mpira kuisha.
kwamba tunafanya michezo kila baada ya siku 14 ili kuwaleta vijana pamoja na kuwapa fursa mbalimbali zilizopo za kimaendeleo.
Watumishi wakiongoza goli 1-0. Dakika goli lilofungwa na Onana.
Ndani ya wilaya Serengeti kwa sasa hivi tuna fursa mbalimbali kwa vijana wa kike na vijana wa kiume kwa ujumla na vijana wote.
Wewe uko ndani, kaa utulie ucheze mpira. Tuletee mambo ya
Itifaki wanabadilisha.
Hapa leo tupo na taasisi zote za fedha zilizopo wilayani kwetu.
Kimbia hapa.
Tuko na benki ya CRDB, tupo na benki ya NMB na tupo na benki ya Azania. Hawa wote wana fursa mbalimbali kwa vijana ambao zinawasaidia kuhakikisha kwamba wanapata mitaji na kuendesha shughuli zao. Mfano, Azania benki kwa siku za hivi karibuni wametoa pikipiki mpya kabisa kwa vijana maafisa usafirishaji ili kurahisisha usafirishaji.
Mtu na mtu, mtu na mtu, mtu na mtu. Rudisha miguu nyuma basi.
Na sisi kama serikali jukumu letu ni kuhakikisha kwamba wanaziendesha kwa usalama, tunawapa leseni na hawawezi kuibiwa vyombo vyao.
Achia sehemu ya linesman kupita watu kumbusha tu.
Jeshi letu la polisi liko imara kuhakikisha wanaendelea vizuri. Lakini pia tumekuwa na product mbalimbali kwa ajili ya kina mama, ambapo kuna miradi kama hii ya Fahari ambayo inawapa akina mama mitaji kwa riba ya 1% tu. Hii inasaidia sana kuhakikisha kwamba akina mama wanapata mitaji na wanaendesha shughuli za kibiashara. Ukizingatia sasa hivi tuna watalii wengi, hifadhi yetu ya Serengeti ina watalii wengi. Sasa hivi tunapata zaidi ya 700 mpaka 1000 kwa siku wanaoingia.
Wakati huo niseme mpira unakwenda kuisha.
Kwa hiyo kumekuwa na shughuli mbalimbali.
Baada ya mpira kuisha, watu wote watakuja jukwaani huku
Wewe vijana wenyewe unaona nyuma yangu wanasema
Haina shida.
tutaketi,
mishemishe zimekuwa ni nyingi ndani ya wilaya.
alafu kuna dakika 10 hivi za kutoa elimu, alafu baada ya hapo tunaenda kupata supu.
Lakini tunaendelea kuhamasisha maendeleo ndani ya wilaya yetu kupitia michezo. Kama mnavyoona, kila baada ya siku 14 tunakutana na vijana, tunakimbia mchaka mchaka, tunaweka miili yetu katika
Na naona maji yamekuja ya kutosha, supu ya kutosha, na nimeambiwa supu ya leo ina chapati pia.
Hatari sana.
utimamu. Na hata hawa vijana ambao wanakwenda shule, kuna fursa mbalimbali
Aise, sasa hao watumishi mbona siwaelewelewi?
Watumishi wanapigaga mazoezi,
ambazo zinatolewa kwa vijana wetu katika
Wanapigia mazoezi uwanja upi?
wewe unajua uwanja wa usiku
kuhakikisha kwamba tunaboresha. Benki ya NMB imetusaidia sana katika kuboresha miundombinu ya shule, utoaji wa madawati na mabati ya kuezekea
Wamenirudishia kipa, wamenirudishia huyu tuliona sisi.
hajakuulizia.
vyumba vya madarasa.
Watumishi wako hawa.
Na benki ya CRDB haijabaki nyuma. Kwa hiyo tunawapongeza sana viongozi wa taasisi za fedha katika kuhakikisha kwamba wananchi ndani ya Serengeti wanapata mitaji na wanajiendesha.
Huyu kipa sasa ndio akubadilishia hapo. Kama venye amelala. Ni kipa huyu alo.
Vijana ndo nguvu ya maendeleo ya taifa letu, vijana ndo tunawategemea, ndo nguvu kazi kubwa tulionayo.
Refa watu wanaona mabadiliko huku.
Pamoja na mambo mengine, tunajitahidi sana kuhamasisha vijana waepuke matumizi ya mihadarati na madawa ya kulevya.
Isaac Kiboye.
Pia tunaendelea kuhamasisha maadili mema kwa vijana ya taifa letu na kuheshimu mamlaka zilizopo za nchi ili tuweze kuongozwa vizuri na kujipatia maendeleo.
Rudini nyuma, rudini nyuma. Sawa, haina shida. Refa Isaac
Kwa majina naitwa Joel Nguvava, natokea shirika la
Hebu rudi nyuma na watumishi wenu huko.
Wewe MC namba 2, acha kielele, tulia.
Mviwanya. Mviwanya kirefu chake ni mtandao wa
Wewe
Tulia, tutawapelekea moto sana na kwenda sasa
vikundi vya wakulima na wafugaji.
moto utaukuta
itifaki.
Ofisi zetu kuu ziko Rorya, lakini kwa sasa
huko, hebu angalia hivi.
Chukua vizuri kabisa golikipa, refa anasema nini?
tumeanzisha mradi mpya unaitwa Azli B katika wilaya hii ya Serengeti na Tarime, na
Haina shida. Amechukua vizuri. Haina shida.
Wanafanya mabadiliko timu ya watumishi.
katika siku hii ya leo kwenye tukio hili la siku
Na sisi lazima tu.
Wanafanya mabadiliko timu ya watumishi.
ya vijana duniani tumeweza kusapoti kwa hawa vijana ambao wana matukio mbalimbali yanayoonekana
Napigwa mbele kule, refa bado hajaruhusu. Kuna mtu amekata upepo hapa.
Kama anataka
kama
Kuna mtu
kufariki.
vile michezo,
amekata upepo hapa.
Oh, haija.
lakini pia lengo letu kubwa likiwa ni kuweza kufikisha ujumbe huu wa siku ya vijana duniani ambao umejikita sana katika masuala ya mazingira.
Inakwenda upande wa kushoto, inakuwa imetoa, inarushwa kuelekeza lango la timu ya watumishi.
kwenye uhifadhi wa mazingira.
Wakati huo mabadiliko kwa timu ya watumishi.
Kwa hiyo lengo letu tunataka mwisho wa siku hawa vijana basi wajikite katika kuhifadhi mazingira na kuchangamkia fursa zilizopo katika masuala ya mazingira.
Namna hiyo, jezi nambari 4 anakwenda nje. Anaanza haraka haraka Itifaki.
Kwa mfano, kupanda miti kwa ajili ya kujipatia matunda na chakula pamoja na mbao, ili mwisho wa siku waweze kupata kipato ambacho kitawasaidia kwenye maisha yao pamoja na jamii yao kwa ujumla.
Refali amesema jifunze kurusha wewe, haturushi maembe. Inarushwa sasa kuelekeza lango la Itifaki sasa, namna hiyo. 1 2 3 nakwenda kurusha kule kuelekea lango la timu ya Itifaki, inarushwa mbele kabisa.
Lakini pia katika hali ya maadili na makuzi kwa vijana, katika sasa hivi kwenye jamii yetu vijana ndio wengi ukilinganisha na wazee pamoja na akina mama.
Hatari kabisa. Inaendelea. Mbugi inaendelea kupigwa ndani ya viwanja vya Sokoine hapa halmashauri ya wilaya ya Serengeti.
Kwa hiyo wanaonekana kama vile kwenye jambo hili wao ndio wanapaswa kuwa katika mstari wa mbele katika kutetea maadili ya nchi yetu, lakini pamoja na wao pia kwa ujumla.
Ni sikukuu ya vijana duniani ambapo siku ya leo inaadhimishwa duniani kote tarehe 12 ya mwezi wa 8.
Kwa hiyo kwa siku hii nzima ya leo tunatarajia kwamba watapata ujumbe, lakini mpaka sasa hivi wamekuwa wakipata ujumbe huu wa siku ya vijana.
Chukua kule ndani, wanakwenda sasa watumishi. Mpira mpira jua una mwenyewe. Anakataa hapa Itifaki inapigwa kule. Haya, twende sasa.
Kwa kweli kwa siku ya leo tuna furaha sana kwa kujumuika pamoja na vijana wenzetu katika kusherehekea hii siku kuu ya vijana.
Wakati niombe wanafunzi na watu wengine tulioko nje tuanze kusogea kukaa kwenye majukwaa.
Kwa kweli tunafurahi, sisi tunachoomba tuendelee tu kwa pamoja kufanya mazoezi na kuunga juhudi za mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Alipo mama, vijana tupo. Asanteni.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.